Msitishwe na mtu. Sijui kama mnanielewa. Msitishwe, nyie ni sehemu ya chama.
Tutume tukutumikie baba.
CCM oye! Nipigieni makofi kwa kuwa mbele. Leo nazungumza na akina mama ambao nilikuwa nimetengwa tengwa na wao kidogo. Niliwapa watu nafasi ya kunishauri, nimeona wananishauri vibaya. Sasa nawakataa. Mnaona kwenye mitandao wanavyopiga kelele. Kwa sababu nimewapa fursa ya kunishauri, nimeona wananishauri vibaya, nimekataa. Sasa nasimama kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Sifanyi kazi ya koo, sifanyi kazi ya familia, nafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu, CCM ni kubwa kuliko mtu. Tufike mahala tuheshimu chama chetu. Imefika mahala mitandao sasa hivi imekuwa ndio sehemu ya kusemea badala ya kikao. Sasa mimi nasema hivi, tuzungumze kwenye vikao. CCM ni vikao. Kuna zoezi hile la kusema wanaziba, tulikwaruzana kidogo. Mwingine anasema mimi nasimamia kanuni, kumbe yeye anavunja kanuni. Anataka katibu wa kata aende kujaza nafasi ya jumuiya kwenye kata hiyo. Inawezekana? Nasema nendeni msimamie jumuiya zenu, sawa? Na kama kuna madudu yanaendelea kufanyika kule, nasikia yanaendelea kufanyika, mabalozi waliochaguliwa na ujumbe wao, wengine wanatenguliwa, Yule mwenye elementi ya kipinzani anataka kutengeneza safu. Wakati umekuja tunakuchagua, ulikuwa hauna safu Tarime. Sasa kwa nini utengeneze sasa hivi safu? Sasa safu yake sisi hatutaikubali. Sawa? Tunaelewana akina mama? Sasa jumuiya, kila jumuiya ifanye kazi yake. Jumuiya yenyewe ndio inatupa sisi chama kwamba hawa ndio tulionao. Sawa? Sisi kwenye chama tunajadili kwenye vikao, tutawashauri kama tunaona hayako sawa, au sio? Lakini si kuruka tu jumuiya, mimi ndio bosi. Bosi gani? Umepigiwa kura na nani? Viongozi wa chama wote wamechaguliwa, au sio? Hata Mama Samia tulimchagua 2022 kuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na anatuheshimu kweli kweli, na anatupenda Watanzania, na sisi tunampenda sana. Tufike mahala akina mama tujue tuna jukumu kubwa ambalo tumepewa na wana CCM walio chini yetu. Mkitoka hapa mwende kwenye jumuiya zenu, muitishe vikao, mkae nao, mwaeleze kwamba tumepewa usia na mwenyekiti kwamba hakuna kujaza nafasi kiholela. Iliisha. Baada ya NGICHO kuchaguliwa, uchaguzi uliisha. Uchaguzi umefanyika 22, sasa hivi ni kuunganisha wana CCM, tusonge mbele, tutafute. Sisi sasa hivi tuna mgombea wa urais ambaye ni Mama Samia. Tumeshamaliza sisi kazi. Nendeni mtangaze kwamba tunamgombea sisi Chama cha Mapinduzi. Wajue tunalo jembe. Hata mimi kule Kuihancha ameleta shule kwenye kitongoji changu. Wengine hata wabunge walikuwa hawataki shule ili ijengwe kule, lakini Mama Samia amesema shule itajengwa kwa nani? Kwa NGICHO pale, na imejengwa na inaenda kukamilika, au sio ndugu zangu? Nataka kamati ya siasa tukakague ile shule kwenye kitongoji cha NGICHO ambacho NGICHO anaishi. Nani kama Mama Samia? Huyo mama nampenda kweli kweli na namwamini. Tulipomweleza mama tunahitaji wale vijana ambao wanaenda kuwinda porini wapate elimu, wajue maana ya uhifadhi ni nini, ili waweze kulinda rasilimali zetu za hifadhi, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo mama ameleta shule inajengwa, na mama ameniahidi sekondari itajengwa pale pale Kaligatonga. CCM oye! Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi na tunachapa kazi kweli kweli, hakuna kinachoshindikana. Kama ameleta shule mpaka kwenye kitongoji changu, nendeni mtafute kura za Mama Samia, nendeni mwaeleze CCM sisi tunamgombea, hatuogopi. Tuna imani kwamba hatuna makundi kule juu. Mgombea wetu ni mmoja ambaye ni Mama Samia, tunatafuta kura zake kwa nguvu zote. Na mimi Ngicho nitatafuta kura za Mama Samia kwa nguvu zote, au sio ndugu zangu? Kwa namna yoyote ile tutatafuta kura za Mama Samia. Na akina mama mkitoka hapa, nendeni mchape kazi, msiogope wala msitishike. Nendeni kila mtu kwenye nafasi. Mjue mlichaguliwa 2022, nyie ni viongozi halali. Hawa 25 sisi tumeshachagua mgombea. Wengine hawa watapita kwenye vikao, tutawajadili kwenye vikao. Ile dhana ya kuwaita na kutengeneza makundi, tunataka wao wafanye mikutano ya hadhara, watualike Chama cha Mapinduzi, tuvae kijani yetu, twende tusimame pale, tuseme mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ili wananchi wajue, lakini si kukusanya wajumbe wanaopiga kura na kwenda kuwachinjia vichuri. Haiwezekani.
Tunajuana kwenye manyumba yetu, tunajuana. Lakini pia niwaambie kitu kimoja. Mambo mengi yamepita hapa katikati. Simeona changamoto nyingi zimepita za hapa na pale. Lakini maamuzi yetu sisi wakina mama tunayo wenyewe kwenye kichwa chetu. Hatuwezi pelekwa na mtu kwamba tunataka tufanye hivi, tunataka ufanye hivi. Sisi maamuzi tulionayo ni sisi wenyewe ndani ya kichwa chetu. Hatuamriwi na mtu, si ndio? Halafu uzuri kwanza tulishazoea kutoamriwa na mtu yoyote. Sisi tunajiamulia wenyewe kwamba leo tunataka kulala hapa. Si tunalala? Tukijiamulia kwamba leo tunataka tuende sehemu fulani, si tunaenda? Alafu uzuri kwanza ni wapongeze wanawake. Jumuiya pekee iliyotulia, jumuiya ambayo haijui kuombaomba, jumuiya ambayo tunajisimamia wenyewe kwa cha kwetu tulichonacho sisi wenyewe. Lakini mambo yamepita mengi, tunayaona tunayapuuza, si ndio?